Naam. Tuelekee kwake Michael Mutinda, kaunti nambari 17, ambapo anatuarifu kwamba wanafunzi zaidi ya 80 kutoka familia zisizojiweza walifanya vyema katika mtihani wa kidato cha nne mwaka jana wamepata ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu na serikali ya kaunti ya Makueni, huku serikali ikitakiwa kupunguza gharama ya elimu ya vyuo vikuu kwani wazazi wengi wameshindwa kumudu gharama hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na wanafunzi wanaoenda vyuo mbalimbali, gavana wa Makueni amesema licha ya serikali za kaunti kutakiwa zisisimamie elimu, bado wanafunzi wengi wanaotoka katika jamii zisizo na uwezo wanakumbwa na changamoto ya karo.
Sisi kama county, serikali za counties, tuko na jukumu ya kufanya what we call social safety net, kwa sababu bursary ni social safety net programs ambazo zinasaidia wale ambao hawajiwezi, na hiyo jukumu halijawachiwa serikali kuu katika kwa katiba, ni jambo ambalo sisi wote tunaweza kulifanya. Hakuna haja ya kujenga mabarabara na kujenga vitu kubwa kubwa na ilhali kitengo cha elimu watu hawapati nafasi na hakuna hela.
We are concerned about the support to education by the government, and especially where funds have been diminishing, denying quite a number of students opportunities to be able to complete their studies. And therefore our appeal is that education needs top priority in funding, and therefore we ask that the government prioritizes education by giving sufficient funds so that students don't drop out.
Gavana Mutula aidha ameikosoa Wizara ya Elimu kwa kutokuwa na msimamo kwenye maamuzi yake kuhusiana na usimamizi wa vyuo vikuu.
Ni vizuri kwamba serikali iweze kutoa amri kwamba kama wanapunguza fees zipunguzwe bila conditions zozote. Kwa hivyo kama nchi lazima tutafute msimamo thabiti, ni vile tutaweza kupeleka watoto wetu shule bila kuwasumbua. Kama nchi inaweza kukopa kujenga mabarabara, nchi inaweza kutafuta hela tuweze kuwasaidia hawa.
Walionufaika na ufadhili huo wakielezea furaha yao.
I got a mid grade of A and I'm going to do bachelor's in science clinical medicine at Kirinyaga University. I'm here to give a hand back to the county for the support that you've given us. We are so proud that they made the careers that we saw it's like it's never going to work. They made it possible for us.
I'm very grateful. They have been light because now I can see a future ahead. And I do say thank you. I do promise to work hard diligently so that I may not fail them and not fail myself.
Wanapoondoka hapa, wanafunzi hawa wanaelekea katika vyuo mbalimbali humu nchini na ni matumaini yao kuwa mambo yatakuwa shwari mbeleni, japo sekta hii ya elimu imekumbwa na changamoto nyingi. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.